Public Conception. Gentleman is here.
Mafanikio makubwa ya Eras Tour iliyokuwa na mapokezi makubwa tangu kuanza kwake, hasa kwa mauzo makubwa ya ticket, imeongeza status upande wa utajiri wa msanii wa kike Taylor Swift mpaka kuingia kwenye listi ya wasanii wachache mabilionea. Imeelezwa na Bloomberg kuwa Taylor Swift kwa sasa ana utajiri wa dola bilioni 1.1 na hapa anaingia kwenye listi ya wasanii wachache ambao wamekuwa mabilionea kupitia muziki kama Rihanna, Jay-Z na Beyonce. Utajiri wa Taylor Swift kupitia takwimu hii ya Bloomberg wamesema kuwa na kutokana na mauzo ya kazi zake za kimuziki, uwekezaji kwenye nyumba zake tano za kifahari, mauzo ya kimuziki, mauzo ya tiketi za show zake na hata mapato nje na ndani ya muziki. Hapa amejumuisha mapato ya muziki wake kupitia albums alizoziachia kuanzia mwaka 2019 mpaka sasa, ambapo ameingiza dola milioni 400, dola milioni 370 ni mauzo ya tiketi za ziara zake, dola milioni 110 ni uwekezaji wa mijengo yake ya kifahari, dola milioni 120 ni mapato ya Spotify na YouTube na dola milioni 80 ni mirabaha ya kazi zake za kimuziki. Taylor Swift kupitia Eras Tour itakayohusu kwenye maeneo 146 itaingiza dola bilioni 5 mpaka itakapomalizika na kuwa tour hiyo itakayoweka rekodi ya kuingiza kiasi kikubwa sana cha fedha huku ikitamatika mpaka mwaka 2024. Katika mapato hayo yote atapata share asilimia 85 na hivyo ataingiza dola bilioni 4.1. Taylor Swift, mshindi wa tuzo 12 za Grammy, imeelezwa kupitia Forbes ya kuwa kwa ubizi wa show zake inakadiriwa kuwa kwa show moja anaingiza si chini ya dola milioni 10 hadi dola milioni 13. Eras Tour hii ya kimuziki ambayo alianza kuifanya tangu mwaka 2018, lakini mwaka 2020 akaisitisha kutokana na virusi vya corona kuchukua nafasi. Hiyo ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.